Safari ilianza kwenda ukweni, kutambulishwa kwa yule wa moyoni. Yaliyonikuta kwa kweli sisemi. Natembea mbele njia sioni, kiza kimenitawala.
Wow. Kuliko nti?
Ukananikia hapo.
Ushaanza kunituma tuma. Unapenda kunituma.
Jamani, simu yangu na mimi leo umerudi mapema nikufaidi.
Na ndio maana mimi sitaki kurudi mapema. Sawa, mmeshindaje hapa?
Hatujambo.
Nilimwacha ndugu yangu hapa, yupo wapi yule? Yupo nyuma kidogo anatembea tembea.
Mume wangu. Mume wangu. Laiti ningejua yule mgeni wa Nyampelembe asingelala humu ndani. Nimemchukua nimempeleka ukweni kwake, hapa sio sehemu yake kukaa.
Mgeni nimemleta mimi na mimi ndo mwenye mamlaka. Wewe umempeleka kule kwa ruksa ya nani?
Mume wangu amerudi. Ulikuwa wapi?
Mgongo. Nini?
Mabega.
Hai, kuna nini tena? Mmerudi eh?
Tumerudi mama.
Sawa.
Mume wangu, nimeona kukusubiri nitachelewa. Nimeona bora nimchukue tuondoke na Zahama, nimempeleka ukweni kwake. Hivi mume wangu, umesahau sheria hapa kijijini? Kulala saa 11. Anaogopeka kwa kila mtu, lakini wewe umemchukua umemleta ndani. Mume wangu, nimekuhurumia wewe na nimejihurumia na mimi.
Sawa. Kwa hiyo umeona kumpeleka kule ndo njia sahihi ya kupata usalama.
Ndio mume wangu.
Kwani hapa sio sehemu ya usalama?
Mume wangu, kwa hilo utanisamehe, ila nimeamua hivyo kwa sababu tuzinusuru roho zetu.
Lengo la kumleta hapa unajua ni nini? Pengine hayo matatizo hutaki yatukute sisi ndo kayakimbia kule. Na kwa nini nimekifanya? Nisikize nikwambie. Sihitaji unipangie mamlaka. Iwe mwanzo na mwisho. Hii sijirudie. Sitaki jirudie.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Kama utamhitaji utamfuata ukweni kwake.
Umenijibu nini wewe? Ila mbona unanipanda kichwani sio?
Ah, Bimpelembe mukudi.
Mukude.
Safi. Ah, mimi nadhani unatambua ujio wangu hapa kwako. Sijaja kupiga stori na wewe. Nimekuja hapa kukupa sisitizo, maana naona unajisahau sana, au labda kunielewa mbwa wewe.
Sio kwamba sikukuelewa. Mimi nimekuelewa. Lakini
Lakini nini Bimpelembe? Laiti kama ungenielewa mbwa wewe, usingekaa kimya wala kutoa taarifa makao makuu. Tangu nikupe habari zangu, tangu nikupe salamu, tangu nikupe kazi, hadi leo sioni chochote kinachoendelea. Mimi nipo mbali, lakini natambua unafanya nini hapa. Au labda uwezi kufanya hii kazi na kijana pale nyumbani pale nikuletee ili muweze kushirikiana.
aliyekwambia kazi siwezi kufanya nani?
Sasa mbona kazi yangu haiendelei? Shida nini Bimpelembe? Na kuona sasa hivi umebadilika sana Bimpelembe. Mimi nadhani unanitambua akili zangu fika. Unanijua fika Bimpelembe. Laiti nikibadilika mimi utakuja unione mbaya. Unanijua hilo. Sasa hii mara mwisho kuja hapa kwako. Mimi nikija mara ya pili kuna majambo hayo. Kama sijakupindua basi nitakufunga funga. Kisha nitakufungua.
Nitakufunika, nitakufunua, nitakubandika, nitakubandua, nitakuanika, nitakuanua mbwa wewe.
Ukweni, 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 ukweni,
Shoga yangu sasa hizi.
Safi, mambo.
Poa.
Niambie.
Bora nilivyokuona.
Kuna mpya?
Leo nimepokea taarifa kwamba tukutane, kuna kikao.
Mbona ghafla ghafla hivyo?
Sio kwamba ghafla. Mimi mwenyewe nimeletewa hivyo hivyo hiyo taarifa ghafla ghafla. Ila inabidi tukutane tukasikilize kuna nini.
Okay, sawa, nipo tayari.
Sawa. Na mwanao yuko wapi?
Mwanangu kuna mjinga mjinga hivyo kajitokeza, nimempatikia huyo mtoto. Si unajua tena?
Mtu gani tena huyo?
Kuna watu tu wageni wageni hivi, hata wenyewe siwaelewi. Wamekuja kwenye kijiji chetu, ila watakiona cha moto.
Kwa wametokea tena wageni kwenye kijiji chetu tena. Basi hao wameingia katika kijiji bila kuuliza wanaenda wapi, wanatokea wapi. Tena wameuvagaa.
Tena watajua ulikotoka, sio watapita njia gani.
Haina shida, mimi nilikuwa nakutafuta wewe na hapa nimeonana na wewe. Haina budi basi tufuatane wote, unaonaje?
Okay, sawa. Nimependa kwa kitu ulichoniletea. Kwa kuwa nakipenda, sio mbaya. Tunaweza tukaenda.
ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho.
Mwanangu. Kiukweli mimi hapa nishapachoka. Sawa. Oh, sio kwa masekeseke haya. Wakati nakutafuta wewe sasa mwanangu, sekeseke ndo lilipoanza. Kila nikitembea hivi najiona kabisa kama nimebeba mtoto mgongoni.
Mtoto?
Eh.
Mtoto kivipi? Mwacha kunichanganya bwana kaka.
Mimi nakwambia kitu shua, mtoto nimembeba katika mgongo wangu. Mara ya mwisho mimi namuona kabisa mtoto huyu hapa, lakini si ya kumtoa siwezi. Mtoto mweusi anakomwe.
Umeona hiyo yako? Hiyo ya kitoto, ya kichumba. Picha nimekutana nalo mimi juzi pale. Yaani hayo ya kwako wewe unanihadisia bado ya kawaida kabisa. Si bora wewe umebeba mtoto kaka. Mimi juzi nimeona mama mkwe hawa.
Mawili.
Nimekaa pale kwenye muembe. Kwa macho yangu haya ya kibinadamu.
Mawili
Mama mkwe yupo pale anasuka ukili. Sasa mimi namwangalia kwenye kumdiscuss, mbona mama mkwe piskali? Mbona ana umri mdogo? Namwangalia yule alokaa kwenye mkeka anasuka ukili, nastuliwa huko, oya. Mkwe, nageuka baba, huyu hapa kule yupo. Safari.
Acha basi yala.
Kaka, unacheka? Sio la kuchekesha.
Uongo.
Nilokutana nayo madogo nafikiri. Mimi ndo kukimbia mbele ndo nyie huku yuko wapi yuko wapi yuko wapi, nimekutana na mchizi mbele kanisaidia ndo nimelala kwake.
Tuache masiala. Sawa. Unataka kuniambia mama mkwe mama naye anahusika?
Mamku ana mambo ya hivi.
Unajua hilo inaweza kala kweli kwa sababu hata mimi mtoto kunigangania katika mwili wangu inakuwa sio poa. Kwanza yupo kwenye chumba chake.
Asikie.
Sikii. Ushasema na mazungumzo.
Anayo, niamini mimi.
Nisikilize sasa. Bila ya kuchelewa, bila kufanya chochote. Mimi nakuomba hapo. Shemeji amekuja tu, kaa naye, zungumza naye. Zungumza naye, mwambie kwamba sisi tunataka kuondoka. Tuondoke huko baba kututacha mili.
Yaani hiyo sio kuzungumza naye, akubali akatae.
I wonder.
Mjini. Wewe unataka kutoka kikoa?
Aka.
Si tumefuata ndoa, tumefuata umauti. Ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo cha kufanya
Ni kukaa kimya.
Ufyase. Na usipokuwa makini, sio kubebeshwa mtoto mgongoni tu, utakuja kujikuta umebeba hadi mimba. Mimi ndo nakwambia hiyo.
Ishi hapo hapo baba. I wonder.
I wonder.
Mpelembe. Webi Mpelembe.
Mpelembe. Mpelembe.
Au kashakuwa kashatoka nini?
Nahisi hata mimi. Ah, alafu nimekumbuka. Si nilikwambia na wageni?
Ndio.
Itakuwa ametoka nao.
Ah. Itakuwa.
Sawa, tutakutana baadaye.
Basi sawa, haina shida. Tutafanya hivyo. Lakini mbona nahisi kama harufu ya mwanangu?
Humu ndani?
Eh. Inabidi nikamrudishe mwanangu.
Sawa, haina shida, tuondoke.
Haya, tuachane nao. Twende.
Nisikilize. Hakuna chochote ninachokihitaji isipokuwa nataka kuondoka mjini. Sio, unanielewa kwa makini?
Ukiondoka inakuwaje sasa? Na vipi kuhusu matambiko eh?
Hivi matambiko gani unaosemea? Hivi wewe umenileta kwenye matambiko au umenileta kwenye matatizo?
Jamani mpenzi wangu, inabidi tufanye matambiko ili tuweze kuoana.
Yaani kinachoniumiza mimi, bora ningekuja mimi peke yangu. Mimi nimekuja na ndugu yangu afu nataka kumuingiza kwenye matatizo ambayo hayamuhusu na hayajui.
Sasa ukiondoka inakuwaje kuhusu ndoa yetu lakini? Eh?
Janet,
Usiniache peke yangu bwana, nakuomba.
nisikilize. Naomba uniambie ukweli. Usikute hivi vikorombwezo vyote wewe unaelewa. Ninachotaka mimi ni kuondoka mjini leo.
Hivi unanipenda kweli?
Hivi wewe upendo aina gani unautaka wewe? Mimi kutoka mjini mpaka kufika hapa, huo pia ni upendo.
Basi usiondoke na kuomba. Imebaki bado siku kadhaa tu tuweze kuoana mimi na wewe. Mimi nakupenda ndio maana nataka tumalize hili kwanza.
Isitoshe mimi huku umenileta kwenye matatizo, sio matambiko. Amna matambiko ya hivi. Hivi unajua mambo mimi ninayopitia?
Please mpenzi wangu, naomba tuvumilie. Leo ndo tunaenda kwenye hayo matambiko na kuomba.
Yaani labda niambie nini sababu na nini yote haya yanatokea.
Kwa hiyo shida yako ni kujua sababu?
Hicho ndo ninachokihitaji mimi. Nataka nijue kwa nini haya yote yanatokea. Asivyo mimi mama nanyanyua vilago vyangu mjini.
Nikikwambia kweli utaondoka.